Furaha yangu, sitaki uende mbali my love, Dora we kipenzi lazizi, oh my love, ndo maana nipo nawe na kingine stamani, yale mazuri unayonipa na enjoy, yale mahaba unayonipa na furahi. Dora, Dora, oh, oh, ah, Dora, oh, ah,
Mabibi na mabwana, habari za jioni. Tumekusanyika hapa jioni ya leo tunaona watu tumependeza, tuna furaha, lakini tumekusanyika hapa kwa jambo moja ambapo ndugu yetu Mr. Sam ametualika, ana jambo lake. Hivyo nipende kumkaribisha Sam aweze kusogea. Sam, karibu.
Dora we ndo furaha yangu, sitaki uende mbali my love, Dora we kipenzi lazizi, oh my love, ndo maana nipo nawe.
Ni siku pekee niliyoisubiri kwa hamu sana na ni siku special sana kwako wewe Dora. Guys, huyu ni mwanamke ninayempenda sana na nimempa thamani kubwa sana kwenye moyo wangu, na kuwathibitisheni hilo, nataka niwatangazie kwamba huyu mwanamke ni wa pekee kwenye maisha yangu. I love you, Dora. Haitoshi, nataka niwathibitishie kwamba huyu ndo mwanamke wa pekee kwenye maisha yangu. Dora, will you marry me?
We Dola.
Yes, I do.
Ndo nini?
Sam.
Sam.
Sam wangu jamani.
Sasa hapo Sam yuko wapi? Hmm?
Sam alikuwa ananivalisha pete kabisa.
Jamani. Hizo ndoto za jioni. Jamani, yani mimi nimetoka huko nikupitia twende kisimani, unaanza kuniambia masuala ya Sam. Sasa hapo Sam yuko wapi?
Afu wewe ungeniacha hata dakika 5 tu akamaliza kunivalisha pete. Sam kuja,
Hebu kabebe ndoo twende kisimani.
Mimi siendi kisimani leo.
Kwa mimi niondoke.
Lakini mimi sijapenda tena.
Fanya haraka.
Ungeniacha tu mimi nikamaliza nikavalishwa pete.
Yaani nimekwambia mimi sikuhitaji kwenye maisha yangu.
John, mimi nakutaka. John, nimetoka nawe mbali. Leo inakuwa unaniambia unitaki. Mimi nakutaka. Yaani mimi sielewi. John, mimi sielewi. Yaani mimi
Mbali mbali wapi bana? Hem, sahau kuhusu aliyopita huko nyuma, mimi sasa maisha yangu mengine.
John, usiseme hivyo John.
Nakwambia sitaki, toka nje hapa. Toka bana, toka nje. Toka ndani kwangu.
John, mimi nakupenda.
Unanipenda nini?
John, jamani usinifanyie hivyo John, mimi nakupenda.
Wewe.
Usinifanyie hivyo John.
Achana na mimi bwana. Sihitaji kuwa na wewe. Sina muda wa kuwa na wewe tena.
John, kumbuka tulivyotoka kwa tumehangaika.
Sahau kila kitu kuhusu mimi. Nimeshakwambia sahau kila kitu kuhusu mimi. Toka kabisa kwenye maisha yangu. Ondoka bana.
John! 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 Mungu.
Nitakulipa John.
Dora. Dora. We Dora. Vipi? Mbona uchoti maji?
Unajua toka ndoto ile ndoto siko sawa.
Mimi nimekwambia hizo ni ndoto tu.
Hapana, ndoto zingine huwa zinamaanisha.
Haya, amka uchote maji, twende nyumbani.
Nichotee basi.
Haya, leta.
Dora we ndo furaha yangu, sitaki uende mbali my love. Dora we kipenzi lazizi, oh my love, ndo maana nipo nawe na kingine stamani, yale mazuri unayonipa na enjoy, yale mahaba unayonipa na furahi. Dora, Dora, oh, oh, ah, oh, ah,
Diana, mbona hivyo?
Yaani wewe Tina hujui tu. Yaani hujui tu. Yaani nimetoka huko. Huyo John ni amenitibua, ni amenitibua asubuhi asubuhi yote hii. Yaani Tina sijui hata nikuelezeje. John ni ananichanganya mwenzio. Yaani ashajua mimi nampenda. Basi anatumia mimi kumpenda kwake kuniumiza, lakini John ananichanganya Tina mwenzio.
Shogangu, nishakwambia kuhusu habari za John. Basi jaribu kuachana na huyo John. Kwani John na nini? Mbona John ni mtu wa kawaida tu shogangu.
Kwa Tina unanishauri ama unanisema?
Acha nikwambie kwa sababu ni shoga yangu.
Kwa hiyo wewe unafurahi mimi John kunivuruga. Yaani unafurahi wewe John mimi matimbuli anaonifanyia ananiumiza, wewe kwako ni furaha.
Lakini sikia nikwambie, sawa? Basi jaribu kukaa chini na kufikiria. Sawa? Yule John jaribu kuachana naye. We jaribu kukaa nyumbani, jichunge. Kama mwanaume akuja kuoa yupo atakuja, sawa? Achana na John.
Yaani wewe Tina usichokijua. Huyo John mimi ndo furaha yangu. John ndo kila kitu. John ndo maisha yangu Tina. Na unalijua hilo afu leo unaniponda Tina kweli.
Yaani shoga yangu nashindwa sijui nikwambieje. Mimi cha kukushauri shoga yangu. Cha kufanyaje? Cha kukushauri. Nenda nyumbani kajipange, habari za John achana naye.
Hivyo wewe Tina unajua kuhusu nini mapenzi wewe? Kuna kitu unajua kuhusu mapenzi?
Wewe unayejua mbona nakuumiza?
Sasa mimi nitafanyaje Tina? Ndio nishampenda hivyo.
John ndio yeye anakuumiza. Acha kushusha shoga yangu. Basi yote tisa, basi achana na John, sawa? Mchukulie John kama mtu wa kawaida, sawa? Basi kaa utulie, kama mwanaume atakaye kupenda atakuja, sawa? Unasikia? Fanya hivyo shoga yangu. Habari za John achana naye. Kaa nyumbani utulie shoga yangu, sawa?
Shida nampenda.
Yote na yote shoga yangu, basi pole, sawa?
Asante.
Aya basi poa, karibu mimi ngoja malizia hapo usafi mama mdogo akija. Si unajua mama mdogo? Akinikuta sijamaliza hapo usafi, timbwi lake unalijua.
Mimi naondoka.
Poa, karibu, ngoja nimalizie kufanya usafi.
Bye.
Bye.
Mambo.
Poa.
Imekuwa ni vyema nimekutana nawe hapa. Unajua nilikuwa katika harakati za kuzunguka zunguka, nilikuwa nakutafuta wewe. Dora.
Ujue ni mara kadhaa nimekuwa nikikufuata kukuelezea hisia za moyo wangu.
Hisia kuhusu nini?
Dora, jaribu kunielewa basi. Yaani sipo kama hao wengine wanakudanganya. Mimi nipo serious, nataka kukuoa kweli. Mimi nakupenda.
Nikwambia mara ngapi kwamba sikupendi na sitaki kuolewa na wewe. Alafu mimi nina mpenzi wangu.
Jeuri yako Sam sio?
Kumbe unalijua hilo?
Sasa ngoja nikwambie kitu. Yule Sam wewe hujui anachokifanya kule chuo. Sawa? Yule Sam kule ana wanawake wengi sana. So mimi nashangaa hata jinsi ambavyo unaendelea kuwa na msimamo wa kuendelea kumsubiri. Achana na yule, kuwa na mimi, sawa? Yaani ukiwa na mimi utaenjoy vitu vingi. Sawa, alafu nipo serious, nataka nikuoe kabisa, sio kwamba nataka kukuchezea.
Awe anafanya umalaya, awe na wanawake, awe anafanya nini, ili mradi mimi sikioni. Kwa hiyo hainishtui. Alafu sikiliza, sawa? Leo iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha kunielezea upuzi wako. Umenisikia wewe? Na ukome. Naomba tuondoke.
Janet.
Be.
Hebu sogea hapa, nataka nikutume kidogo. Nataka nikutume ukaniletee vocha kidogo. Najua kaka yako amekaribia kuja. Sasa kuna ambao nataka tuzungumze naye kidogo.
Kweli?
Nataka niongee naye mawili matatu hivi.
Na akirudi mwambie aniletee zawadi.
Usitie shaka. Why? Ni uje ujaribu ya kupika, nasikia sikia njaa kidogo.
Diana, mpaka ulimi unitoke ndio unisikie?
Sorry, sijakusikia.
Sasa samahani lakini Diana, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Na kila siku nimekuwa nikikuwaza sana. Na naomba unikubalie tuanze maisha mimi na wewe. Nahisi nitafurahi sana nikikupata wewe.
Naomba nikuulize kitu. Wewe tabia ya kunipenda mimi umeanza lini?
Diana, mimi nimeanza kukupenda muda mrefu. Na sio kwamba nimekuona leo au lini. Mimi nimeanza kukupenda muda mrefu. Sema nilikuwa nataka ni confirm kama nakupenda kweli, na nimegundua kweli moyo wangu nakupenda wewe kwa dhati kabisa.
Sikiliza ngombe. Na unisikilize kwa makini. Yaani ni unisikilize. Wewe huna vitu vyangu. Na sio vitu vyangu tu. Yaani wewe siwezi kukupenda na wala sitakuja kukupenda. Unasikia? Alafu siku nyingine ukiniona usijaribu kunisimamisha kuniongelea upumbavu wako huo. Yaani wewe sio level yangu. Tafuta wajinga wenzio.
Diana, mimi niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Kama ni maisha tutabadilisha tu, mimi nitapambana.
Yaani wewe unaweza kunifanyia nini mimi? Wewe mwenyewe huwezi kujifanyia kitu. Mimi utaweza kunifanyia nini?
Diana, mimi ni kijana, nitapambana.
Usinipotezee muda. Naenda kazini. Koma na usinizoee. Mazoea mazoea hayo sitaki.
Diana, unajua ni kama bahati Mungu katukutanisha hapa. Naomba usinifanyie hivyo please.
Unabwabwaja sana mtoto wa kiume.
Diana, mimi nakupenda kweli.
Kelele bwana, niache mimi.
Nakupenda Diana.
Shem, mbona haraka sana?
Umenitaje?
Shem, shikamoo.
Nisikilize. Kuniita shemeji iwe leo mwanzo na mwisho. Umenisikia?
Shem, unamaanisha nini? Mbona unaongea hivyo?
Hivi nikuulize, hiyo shemeji inatoka wapi?
Kwa Kwa Sam.
Nisikilize nikwambie. Sam hana ndoto ya kuoa mwanamke mfupi kama wewe. Umenisikia? Hiyo ndoto hana.
Shem, sikuelewi unamaanisha nini?
Hatuna ndoto za kuwa na watu wafupi kama wewe. Hivi wewe ukijiangalia una hadhi ya kuwa na Sam?
Shem, mimi na Sam unajua kabisa tuna mahusiano ya muda mrefu. Kwa nini leo unakuja kunitamkia haya maneno? Shem, mimi na Sam tunapendana. Kwa nini wewe uongee hivyo?
Umpende, umchukie, Sam hana ndoto ya kuwa na mwanamke kama wewe. Sikiliza nikwambie. Kwetu hatutoruhusu mtu yoyote kuleta mwanamke mfupi kama wewe. Hebu jiangalie. Mwanamke mfupi kama pingili ya samaki.
Shem, Sam hawezi kuwa na ndoto ya kuniacha mimi. Mimi na Sam tuna ndoto yani ya muda mrefu sana na tunapendana sana. Kwa nini wewe unanitamkia hivyo Shem? Au mimi nimekukosea nini?
Anyway, sitaki kuongea sana. Naomba unisikilize. Narudia kwa mara ya pili. Wewe kuniita mimi shemeji iwe mwanzo na mwisho. Umenisikia?
Shem.
Wewe. Narudia mara ya tatu. Wewe kuniita shemeji mimi, popote ukikutana na mimi, iwe mwanzo na mwisho. Leo tulivyokutana hapa iwe mwanzo na mwisho.
Shem, please, usiongee hivyo, unaniumiza.
Siko hapa kupoteza muda. Nikwambie kitu gani unielewe? Mimi sio shemeji yako. Hivyo unajisikia unavyoongea? Wewe. Koma, iwe mwanzo na mwisho. Sitorudia tena. Nafikiri umenielewa.
Odi. Odi. Oh, sister za asubuhi.
Salama.
Samani, Dola nimemkuta.
Oh. Uona muulizia Dora kama nani?
Ah. Yaani kiufupi ni kwamba nimekuja hapa nitaka nje nikujuze kuwa mimi Dola nataka nimuoe. Nampenda sana, huyo ni mwanamke ambaye ni wa ndoto zangu. Nahitaji nimuoe mdogo wako.
Ila hizi bangi. Kwa umevuta bangi ukaamka uje hapa ukutaka kumuoa Dora. Aya, siwe kesi. Huyo Dora humu ndani hayupo. Sawa? Halafu kingine, wewe ndio unataka kumuoa Dora?
Yeah, mimi mwenyewe.
Wewe. Dunia hatari. Yaani wewe na hiyo minywele yako umefungashana kuja kumuoa Dora. Dora anasuka. Wewe baba unasuka mbenjuo. Haya, humo ndani mme nani mke nani?
Labda sister yangu, kitu ambacho hujaelewa ni kwamba ujue hii ni kodi kama kina Vanny Boy, sawa? Hizi hapa kwa watu tulioishi town ndio tunaelewa maana yake. Nyinyi hapa mlioko kijijini hamwezi mkaelewa. Anyway, tuachane na hayo yote. Ipo hivi. Mimi nipo serious, nataka kumuoa mdogo wako. So wewe kama mtu mzima nilihitaji uzungumze naye walau kama atakuwepo au kama hayupo basi akija umfikishie hizi taarifa. Mimi nataka kumuoa, nipo serious na hili jambo.
Isiwe kesi. Huyo Dora akija nitamwambia.
Basi utafanya hivyo basi, jitahidi.
We, sio lazima wewe. Nikijisikia nitamwambia, nisipojisikia basi.
Yaani ujue Dora nimeshazungumza naye lakini si unaelewa yule bado. Unajua sio muelewa yule. So hakunielewa kivile, nikataka nizungumze na wewe mtu mzima ambaye ni dada yako, unaweza ukazungumza naye ukamshawishi. Nipo serious na hili jambo, sio kwamba natania. Nipo serious, nataka kumuoa. Jitahidi basi atakuelewa wewe dada yake.
Nenda bwana wewe. Hivi huyu Dora ana nini? Kila mwanaume anamtaka Dora. Na maana mimi hawanioni. Sawa.
Karibu. Shikamoo.
Marahaba mama. Poa, karibu. Asante za.
Unafua?
Nafua nguo zangu.
Wifi, kwa nini usingeniambia nikaja kukufulia? Maana wewe kwetu si unapajua unanifuata.
Ila wifi bana. Sasa nitoke huku niende nikakufuata unifulie?
Eh, kwani kuna ubaya?
Itakuwa tunakuchosha wifi yangu mwaya.
Haya, hiyo mimi nataka nikuulize. Sam anakuja lini?
Sam? Sam nilisikia anaongea na baba, anakuja ndani ya hii wiki kama sikosei.
Wewe usiniambie.
Ndio hivyo, mimi nilisikia anaongea na baba humo ndani kwenye simu.
Ah, mimi nimefurahi kusikia, maana nakupenda gani? Utakagi kunificha.
Ila hivi bana.
Ah, kwa hapa nikupe hela ya kula shule sasa. Pia hapa utakuwa shule.
Asante.
Haya, mimi naondoka.
Haya. Kasalimie.
Haya, bye.
Karibu tena siku nyingine. Haya. Kwaheri. Haya, bye.
Balogi enda kunitira kya bana bange. Babalogi enda kunitira kya bana bange. Watoto hivi nyie sasa hivi ndo mnarudi?
Hapana anko, kulikuwa kuna foleni.
Kuna foleni wapi? Tangu mmeondoka muda wote mmekaa huko mnajikalisha huko huko masaa yote, sasa hivi ndo mnarejea hapa, si ndivyo ilivyo? Mmebadilika eh? Mmekuwa na kuuliza, mmekuwa?
Mjomba, kulikuwa kuna watu kisimani.
Sasa mnajiona mmepevuka sana eh? Si ndivyo ilivyo? Tabia zenu nazisikia tu, nazisikia tu.
Tabia gani anko? Mbona si hatuna tabia za ajabu?
Naambiwa maneno mengi sana. Mnafikiri mimi ni mtoto? Au mnafikiri kutokuishi hapa hakuna ninachoelewa? Hivi kweli mungekuwa mnaendelea kuishi, marehemu dadangu angekuwepo, mngekuwa mnamfanyia haya? Au basi mnanifanyia mimi eti? Mnajua sina uwezo wa kuambia chochote. Eh? Waone. Eh? Inafikia mahala mnaishi tu mnavyojisikia, eh? Mmekuwa na uhuru. Kutokuwepo hapa ndo maana mnafanya haya yote. Wewe nakaria kutumbua mimacho tu. Nyie si mnanielewa ninachoongea? Nyie hizo tabia kama msipozikoma hapa tutafikishana pabaya, mnanielewa? Nitawavuruga, nitawatofoa tofoa. Si mnanisikia eh? Naomba mkome kabisa mara moja, msinichukulia mnavyofikiria. Yaone mimacho. Tokeni hapa, hebu nendeni huko.
Nisikilize, nisikilize, wendo chaguo langu.
Mbona umepoa sana? Umekula kweli?
Ndio, mimi nipo kawaida tu mbona.
Una njaa?
Nimekula hasa mimi nipate njaa bila kuambia wewe.
Umepoa sana yani eh? Sijakuzoea hivi ujue.
Hapana, mimi nishakula tayari.
Kweli? Sawa basi, mimi nataka niwahi mishemishe, wewe nikupe hela kidogo na ufanye mazingira yako au sio?
Haya, poa.
Sawa. Mimi nawahi basi.
Haya basi.
Wewe ndo chaguo langu. Poa basi, baadaye.
Haya basi poa.
Dora wewe ndo furaha yangu, sitaki uende mbali my love. Dora we kipenzi lazizi, oh my love, ndo maana nipo nawe na kingine stamani, yale mazuri unayonipa na enjoy, yale mahaba unayonipa na
Dora. Dora. Amerudi.
Nani?
Karudi, fanya haraka twende.
Nani sasa?
Dora wewe ndo furaha yangu, sitaki uende mbali my love. Dora we kipenzi lazizi, oh my love, ndo maana nipo nawe na kingine stamani, yale mazuri unayonipa na enjoy, yale mahaba.